Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Maandalizi mpaka sasa yamekamilika kwa upande wetu sisi kama Azam FC. Wachezaji wote wako vizuri. Kesho tunatarajia kukutana na wenzetu wa Mtibwa, timu inayocheza vizuri, yenye mwalimu mzuri. Tunajua kesho tutakutana na mchezo wenye ushindani wa hali ya juu. Ukiangalia nadhani baada ya siku kama tatu hivi tumecheza nao na tulipata matokeo. Ila kwa upande wetu sisi tumejiandaa kwa hiyo, tunajua tutakutana na ushindani, tuko tayari kwa siku ya kesho ifike tukafanye kazi. Ugumu unakuwepo kama nilivyosema, kutokana na siku chache tumekutana, na ukiangalia sasa hivi mpira umezidi kukua, watu wanafanya analysis, wanajua ubora wenu na udhaifu wenu. Kwa hiyo ndio maana nikasisitiza kusema mchezo utakuwa mgumu, ila tumejipanga kwa hicho, tumejiandaa kwa kila kitu kuhakikisha tunafanya vizuri mchezo wetu wa kesho tupate matokeo. Kwa upande wetu sisi mpaka sasa wachezaji wote wako salama, hakuna mchezaji tukamkosa. Kwa hiyo naweza kusema tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Mabadiliko yatakuwepo mawili machache kwa sababu ukiangalia kuna uchovu kutokana na situation ilivyotokezea, mechi ilikuwa tough, nguvu. Matarajio yani mtarajie mabadiliko yatakuwepo, na hiyo ndio mpira kwa sababu tumesajili wachezaji wengi, kwa hiyo mambo yatakuwa safi kabisa. Ligi ilisimama kwa kipindi cha muda kama siku 23. Mimi ninachoambia mashabiki watarajie mazuri, japokuwa tunakutana na wenzetu wa Mtibwa, mechi itakuwa ni nzuri, yenye walimu wazuri, wachezaji wazuri. Wao kwetu sisi wanataka ni furaha, na hicho tumejipanga kuhakikisha tunafanikiwa katika hili ili waondoke na furaha.
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kutusaidia tufike hapa tuko salama. Sisi kama wachezaji tunajua mechi yetu ya kesho itakuwa mechi ngumu, kwa sababu unajua Mtibwa timu nzuri na wachezaji wazuri. So kesho mechi itakuwa ngumu, it's a different game work. So nao wamejiandaa vizuri kwa wanataka matokeo mazuri kesho. So na sisi tumejiandaa, tunajua kitu tutafutana nayo kesho. Kesho itakuwa game nyingine. Na hiyo watafanya kazi yao, wataona mistake zao, watazifanyia, na sisi watatuangalia eti tunacheza vipi. So kesho itakuwa mechi ngumu tu. Ile ishapita, kesho mechi nyingine. Unajua kama mchezaji unakaa akili zako ziko sawa, kwa kila siku unajua ukicheza mechi ukikaa muda mrefu usichezi mechi, unajua akili za kwako zina, but sisi kama wachezaji tunajua kazi yetu, so kila siku tunakaa tuko on toes, cause tunajua mambo tutakamata mbele.
Natarajia kitu ambacho kitakuwa tofauti na mchezo wetu ambao umepita dhidi ya Azam. Tumecheza siku chache mpaka mchezo ambao tunategemea kwenda kucheza siku ya kesho. Tumepoteza dhidi ya Azam, kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine, kuna sehemu tumekosea, itabidi tufanye mabadiliko na kuangalia jinsi gani tunaweza tukahakikisha tunaweza kupata alama. Nafasi tuliyopo sio sehemu salama, lakini bado inatupa matumaini kwa sababu tuna uwezo huu wa kupata result na tumeshapata result mechi za away na mechi za nyumbani. Tunaenda kupambana na Azam, tunaheshimu, tunajua tunaenda kukutana na timu moja nzuri, timu yenye performance kubwa, lakini haitukatishi tamaa tukasema tunarudi nyuma kwamba tunaenda kupoteza huo mchezo. No, tumejipanga kwa ajili ya kwenda kupambana na kuhakikisha tunapata alama ili kukaa sehemu salama katika ligi. Kufungana goli nyingi ni timu kufanya makosa, lakini wao wanafanya makosa tunawafunga, na sisi tunafanya makosa tunawafunga. Na mchezo wa mpira ni hivyo, unafungwa kutokana na makosa ambayo unaenda kufanya. Na nafikiri sisi na Azam wengi tunacheza open play. Sasa kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya kupata result. So ambaye anafanya makosa mingi anaenda anaadhibiwa. Na tunajipanga kupunguza makosa yetu ili tuhakikishe tunafanya vizuri zaidi, tusiongeze idadi za magoli ambazo tunafungwa, sio Azam tu, hata wengine ambao wanaenda tukicheza nao na wanatufunga. Hayo makosa tunawafanyia kazi, tuyapunguze, kuhakikisha tunacheza mchezo wetu Ikiwezekana kama tukishinda kwa clean sheet ama ukishinda kwa idadi ndogo ya opponent kuingiza goli uwanja nini golini kwako ni sawa, lakini tunajua mchezo ambao tunaenda kucheza ni open play, tunahitaji result na wanahitaji result, kwa wanayefanya makosa ataenda kuhukumiwa. Tukimaliza mechi kawaida huwa tunaangalia mechi yetu tulivyocheza, makosa gani yameenda kutuharimu, tumepoteza mchezo, tunayafanyia kazi kuhakikisha yale makosa yajirudii. Hicho kitu tayari tumeshakifanya kwenye uwanja wa mazoezi, kilichobaki ni kwenda kufanya kazi katika siku ya mechi. Kwa washabiki wote wa Mtibwa Sugar, najua Mtibwa Sugar ni timu ambayo ina washabiki wengi Tanzania. Waendelee kuisupport timu yao pamoja na kuiombea. Hakika tunapotoka sio sehemu ndogo, na tunapokwenda bado ni mlima mkubwa, japo kuwa mechi chache zimebaki. Waendelee kutusupport timu yao kuhakikisha Mtibwa inakaa sehemu salama na inasimama kama kawaida yake.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam, kwani kesho tunahitaji kupata matokeo yaliyo bora kwa sababu tumepoteza mchezo uliopita. Kwa tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu ule mchezo tayari ushapita na ulikuwa ni mchezo wa FA. Huu ni mchezo wa ligi. Kwa kweli nafasi tuliyopo sio salama sana na pia sio mbaya sana. Kwa tunahitaji alama katika mchezo wa kesho. Japo tunajua Azam timu ngumu na pia isitoshe tushacheza nao mchezo wa ligi wa kwanza tulipoteza na pia tumekutana nao kwenye FA tumepoteza, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga hakika katika mchezo wa kesho tusirudie yale yaliyotokea. Mimi nadhani mashabiki wasikate tamaa. Sisi bado tuko vizuri. Kwa tunaomba endelee kutusapoti. Timu yao bado inaendelea kupambana na sisi tunahakikisha tuweze kufanya vizuri katika michezo iliyosalia na kumaliza vizuri katika ligi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?